Na uhaba wa mafuta unaoshuhudiwa kote nchini umeonekana kuendelea, ambapo huko Lamu foleni zimeendelea kushuhudiwa katika vituo vya mafuta. Waendesha magari na pikipiki wamesononeka na hali hiyo ambayo inatishia kulemaza uchumi katika viwango tofauti.
Tuko na shida nyingi sana kwa sababu ya mafuta, kwa sababu bila mafuta, kitu ya kwanza mkulima hawezi lima, hawezi pata chakula kwake nyumbani. Na unaona sasa maisha vile yamekuwa, gharama imepanda, na mafuta kama haya yakiwa hayapatikani, unashangaa ni vipi sisi watu wadogo, wakulima wadogo tutasurvive.
Gari zangu zote hazina mafuta, zimekaa, zimelala. So inaniathiri sababu sasa nahitaji kura, sijaenda kuomba kura. Unaona sasa, yani mashughuli nyingi, yani shughuli nyingi zimekuwa masaa hii.
Imetuharibia mambo mengi sana. Kazi hatuwezi fanya kazi, tumeenda parking. So far leo nimeonekana leo siku kama 4 sijaenda kazi.
Ulinituma huko niongeleshe vitu zishuke.